Ni katika adhimisho la misa takatifu ya kumshukuru Mungu kwa wahitimu 78 wa shule ya msingi Little Flower ambayo ipo katika parokia ya Mugumu, Jimbo Katoliki la Musoma, na ni mahafali yao ya 13, ambapo vijana hao wameaswa kuzingatia yale yote waliofundishwa walipokuwa shuleni ili kuwa mfano bora wa kuigwa na kuitangaza taasisi ya kanisa vizuri.
Nasi leo tunapokutanika hapa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya wokovu kwa njia ya msalaba. Tunapotolea sadaka ya misa takatifu tunamshukuru Mungu kwamba kwa upendo wake amewezesha vijana wetu kumaliza vyema darasa la saba. Mzazi anapojitoa sadaka anaacha hiki au kile kwa ajili ya mtoto wake ili asome, ni sadaka. Tunawashukuru pia walimu ambao wameshiriki katika kuwalea na stafu nzima. Cha muhimu tutambue kwamba tunapomshukuru Mungu, yeye vijana wamepata malezi ya kimwili.
Meneja wa shule hiyo anawakumbusha kuhusu malezi ya kiroho waliyoyapata walipokuwa shuleni hapo.
Inawezekana katika maisha yako mahali pengine ukimaliza tu kunawa mikono, unatoka kwenye sijui dishi la kunawa mikono hadi kwenye tonge, hamna ishara ya msalaba. Lakini sasa unajifunza, unanawa, unaambiwa tusali kwanza. Hayo ni maisha ya kiroho.
Na hapa anasisitiza wajibu wao wa kujitunza na kutumia karama walizonazo. Lakini pia anawakumbusha suala la muonekano wao wa mavazi hata mara baada ya kuhitimu elimu yao ya msingi.
Wewe ni kijana sasa, usikubali kudharaulika. Haimaanishi kwamba mtu akikwambia kitu umtishie au umtumishie kifua. Hapana, maana yake uwe na sifa njema ambazo watu hawatakudharau. Mojawapo ya sifa hizo ni usemi na mwenendo wako, jinsi unavyoenenda, jinsi unavyoongea. Uwe na upendo, lakini utumie vizuri karama ulionayo na kujitunza nafsi yako, kama vile Mtume Paulo anavyomwasa Timotheo kwamba mtu yeyote asiudharau ujana wako. Ulimwengu tunaoishi ni vema usikubali ukadharaulika. Unaweza kudharaulika kwa kuiga mitindo ya ulimwengu. Unaweza kuamua ukasema kwamba mimi ni Harmonize wa kutokea Mugumu, au wewe sijui ni Komasava, lakini wewe sio Komasava. Lazima utabaki kuwa wewe kama wewe, kama kijana. Lazima sasa uwe na mwenendo mwema, jinsi utakavyoishi watu wakuheshimu, waone jinsi ulivyo tu, haudharauliki. Kwa hiyo Mtume Paulo anapowaasa, jitunze vizuri, uwe na mwenendo mzuri, utumie karama ulionayo katika nafasi mbalimbali. Lakini utambue pia kwamba mjitahidi katika yote na kudumu imara katika heshima na utii, katika moyo wa shukrani, katika moyo wa kupenda kufanya kazi, katika moyo wa kujitahidi kuvaa vizuri kama mlivyovaa leo. Leo umependeza, umevaa vizuri. Na kuna wengine leo ndio tumeandika historia kwa kuvaa suti kwa mara ya kwanza, inawezekana. Sasa uone ulivyopendeza leo, jitahidi pia kwamba unapokutana na watu uwe umevaa vizuri. Watu wakikutana na wewe umevaa vizuri, ukivaa vizuri unapendeza. Kwa mfano nikikupa koti langu ukalivaa, hujavaa vizuri. Maana koti langu ni kuna wengine hapa kama rafiki yangu yule, nikimpa koti langu akilivaa itakuwa kama amevaa bukta moja kwa moja na nguo ameunganisha. Sasa hapa hautatokea vizuri. Kwa hiyo tunapozungumzia katika masuala ya kuvaa vizuri, inabidi ujitahidi hata unapovaa watu waseme kijana wetu aliyesoma Little Flower kule Primary School amevaa vizuri. Tunapokutana na wewe ukiwa umevaa vizuri, utakimbia kuja kunisalimia, shikamoo Father Saburi. Lakini tukikutana na wewe umevaa kama nguo, kama mfuko wa kutolea unga kwenye mashine, utanikimbia. Inaitwa tetema, hilo ni nguo fulani. Au umevaa suruali mguu mle kama unakwaya, utaaibika. Kwa Mtume tunapowaambia kwamba mmemaliza la saba, hayo ni malezi ambayo mmepata. Lakini mjitahidi pia kuthamini mali binafsi na mali za umma, kama vile mlikuwa mnafundishwa katika.
Lakini pia kwa ajili ya matumizi ya watu. Kwa hiyo tuendelee kuomba katika adhimisho hili la misa takatifu kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nyie mtaondoka kuanzia leo ambao mnatokea hapa wengi wa Kristo. Msije mkafika sasa Father, kama tulikuwa shuleni kila siku asubuhi tunaimba, tumezitafakari fadhili zako, sisi zimetosha. Ngoja tupumzike sasa. Kwenye masuala ya kiroho hakuna kupumzika. Daima popote unapokuwa, sali, utapata nguvu za kukuwezesha kukua vizuri katika ujana wako.
Niliyekuletea matukio haya ni mimi Veronica Modest kutoka idara ya mawasiliano Jimbo Katoliki la Musoma.